Umesema timu yenye mafanikio Tanzania ni Simba Sports Club. Wengine wakaguna hapa, hebu wafafanulie. Kwanza unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa
Sauti haitoki jana nini?
Wauni, kutana na wauni, nimekutana na wauni wa Yanga wameniloga.
Unaitwa?
Mimi naitwa Ali Mkwenya.
Ali Mkwenya.
Mwembe Yanga hapa.
Mwembe Yanga hapa.
Simba Sports.
Simba Sports.
Unajua sisi tuko tofauti sana na Yanga.
Ndio.
Ukizungumzia kwa vikombe kwa Tanzania, Yanga ndo wanaongoza kuchukua vikombe vingi
ndio Kwa vikombe Tanzania wanaongoza Yanga vya ligi.
vya ligi Vya ligi kuu, lakini kimataifa hatujachukua kombe, lakini tunajitahidi kufanya vizuri kimataifa, kwa sababu hata msimu ambao ulioisha mabingwa walikuwa Yanga. Mabingwa kwa kuwakilisha klabu bingwa Yanga, tukiwa na sisi Tulienda wote njia moja kuitetea nchi klabu bingwa.
Ndio.
Wao walipangiwa na vitimu vya ajabu ajabu. Kuna katimu kamoja kanaitwa Zolani Sudani ya Kusini huko, walikapiga goli 9 hapa.
Ndio.
Dakika 45 za kwanza bila bila.
Ndio.
Ingia vyumbani kutoka kachezea 4. Dakika 45 za pili bila bila kutoka kachezea 5. Umeona kitimu ambacho kimepanda juzi. Sisi tukizungumzia Simba kama Simba, sisi tumepambana klabu bingwa, tumempiga Bataburet nje na ndani, tumempiga Mwangola, japo wanamuona mbovu, kwa sababu siku zote sisi tukicheza na timu waga mbovu.
Unaizungumzia Di Agosto hiyo ya Angola hiyo.
Di Agosto Ya Angola. Timu yoyote ambayo tunacheza na Simba huaga mbovu.
Simba ikipata matokeo.
Ikipata matokeo huaga mbovu, kwa sababu tunaenda kucheza na Angola tukaambiwa tunafungwa, tukampiga timu yenyewe mbovu hiyo, tukarudi tukamtandika.
Ndio.
Tumeingia klabu bingwa. Wao wamecheza na Al Hilal hapa bila bila.
Ndio.
Tena Al Hilal ya kuungaunga. Wameenda Sudan wamechezea moja.
Hapa moja moja hapa.
Hapa moja moja hapa, piga mayele.
Wanasawazisha
Wanasawazisha mabwana wale. Kule wanachezea moja moja bila.
Safarika.
Wameng'oka kwenye mashindano. Ilo kombe ambalo waloenda wao wameenda best loser kama Mbeya City. Kama Mbeya City wanataka kushuka best loser. Maana ilo kombe Yanga wanaita best loser.
Sawa sawa.
Kombe la walioshindwa.
Afu wakaenda wao.
Wakaenda wao wakacheza best loser. Hapa bila bila, kule wamemngoa Mwarabu. Sababu ile ni timu kama kipanga tu.
Ndio.
Ile ya Waarabu wale wakojani tu hapo.
Lakini sio kwa sababu nao pia kwa sababu wamepata matokeo ndio maana anaonekana hivyo naye kama kipanga.
Lile kombe she best loser. Shirikisho. Sisi Simba huwa tunaliheshimu, Yanga wao wanalizalau. Ila leo ndo wameangukia huko.
Ambapo mwaka jana nyinyi mlienda kule wakaita
Wakatuita best loser.
Hapo bahati mbaya sasa.
Wao Wao ndo wamedondokea huko.
Bahati sio nzuri nao.
Sisi tunasubiri Februari.
Yanga wamekuloga.
Tupangiwe, yani tupangiwe na kisiki chochote
Ili muwaonyeshe wao na nyinyi
waonyeshe kama na sisi, kwa sababu hata leo ukisema ugu hapa kuna mtu mmoja amesema hapa anaongoza kwa makombe duniani Al Hilal. Al Ahly na ya Misri.
Sawa.
Tukigugu hapa kwa Afrika kilenki, sisi tuko mbali na Yanga yani kilenki.
Lenki hiyo.
Lenki hiyo. Wao wana sijui
Ambapo leo inafanyika sherehe hapo kwa Mkapa.
Kwa Mkapa hapo wamenyonyolewa juzi hapo. Warudi na mchele, rudi na mchele, warudi na mchele.
Kwenye mashamba ya mpunga.
Shamba mpunga wanafanya sherehe hapo. Sisi tuko juu yao.
Kwanza utakuwepo kwenye sherehe zao?
Sasa kuna sherehe hapo?
Sherehe si inaangaliwa mimi
Sherehe wanajifariji hao, shapotea. Hao wanajifariji.
Hiyo washapotea.
Washapotea. Washaanza kulia. Umeona kwenye magazeti leo? Mtoto wa Nabi analia na marefa. Leo Yanga unazungumzia kulia na marefa. Hawa walio akina EF Walie Geita Gold.
Lakini sio Yanga.
Penalti la mchongo.
Lakini sio Yanga.
Sio Yanga bwana.
Mimi narudi kwako. Bada, kama zawadi Chama anatakiwa apewe zawadi gani?
Kwanza napenda jitambulishe. Naitwa Saidi.
Sauti.
Naitwa Saidi. Ni mkazi wa Temeke.
Ndio.
Kwanza kabla ya yote, naomba nisimame kwa heshima, nitoe heshima yangu ya kwanza. Jenerali, naomba nikae kidogo.
Hiyo saluti ya Moses Phiri. Mabao 10.
Yaani kama zawadi ambayo anatakiwa Chama apewe, atengenezewe sanamu pale Msimbazi. Sababu mambo anayofanya ni makubwa sana nchi hii. Na nilisema hapa kwenye kijiwe hichi hichi kwamba Chama Tanzania hii hakuna kumfananisha naye.
Si yupo Faisal pale?
Bado hajafikia uwezo wa Chama.
Wewe.
Kuna namba 10.
Aziz Ki wakamleta.
Nisikilize, narudi tena nyuma. Nilizungumza maneno, kuna namba 10 afu kuna playmaker.
Hiyo tofauti hiyo.
Kuna namba 10 afu kuna playmaker. Ni watu wawili tofauti.
Hebu tupe tofauti yake nini?
Namba 10 anaweza akawa namba 10 lakini asitimize yale majukumu yake kama playmaker. Napozungumzia namba 10 ni mtu ambaye tunaweza kumuita tu kiungo mshambuliaji, lakini asiwe na uwezo wa kupiga zile pasi za mwisho, asiwe na uwezo wa kufunga, akaonekana tu ni namba 10 ambaye anacheza kama namba 10, lakini asiwe na madhara kwa timu pinzani. Chama ni playmaker kwa sababu nikisema playmaker anazuru, maana playmaker ni maana yake ni mtu ambaye analori uwanja mzima, kwamba hujui huyu anacheza nafasi gani.
We.
Sawa? Yaani Chama mpaka sasa hivi hajulikani anacheza nafasi gani Simba. Sababu kila eneo Chama anagusa, kila eneo la uwanja Mwamba Lusaka anagusa, iwe nyuma, iwe katikati, iwe mbele, na matukio yote muhimu unamkuta.
Sasa Faisal anafanya Faisal hiyo?
Bado hajafikia, yani labda tuseme labda katika kwenye robo tuseme theluthi, bado robo hajafikia, yani theluthi.
We.
Yeah. Yani ni robo tatu. Ndio maana akaitwa Mwamba wa Lusaka. Yaani unapozungumzia Mwamba wa Lusaka unazungumzia, yani sijui nisemaje, yani.
Unazungumzia mfalme wa Lusaka Zambia.
Yani yeah. Kwa sababu Chama ni mchezaji wa tofauti tofauti na wachezaji wengine ambao hapa Tanzania amepita.
Yanga nzima Chama.
Hata kipindi kile kaondoka, tulistruggle kutafuta mtu kama yeye. Na nakili hapa tulistruggle sana kutafuta mtu kama yeye. Na ilikuwa Simba ni lazima tumrudishe Chama. Yaani ilikuwa ni lazima Chama arudi Simba kutokana na umuhimu wake na ubora aliokuwa nao. Kashaizoea ligi ya Tanzania, amecheza kwa kiwango kikubwa, performance nzuri. Na nilisema msimu huu simwangalii mtu yote zaidi ya Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama atafanya nini, na anachokifanya kinaonekana.